Wa West TV.
Naam.
Habari za safari?
Safari ni nzuri, alhamdulillah tumefika salama. Sijui habari za Tanzania.
Huku salama kabisa.
Ndio.
Bana, kile ambacho wewe kama mtangazaji lakini pia mshereheshaji wa mechi ulikitarajia ambacho Yanga amekifanya huko Afrika Kusini?
Nilikitarajia kwa sababu sio mara ya kwanza kusafiri na Yanga. Nilikitarajia kwa sababu nilikuwa naona mazoezi yao ya kila siku. Nilikitarajia pia kutokana na mechi ya kwanza ambayo ilichezwa Dar es Salaam. Pengine nilichokuwa sikifahamu ni kama itakuwa 2-1, lakini kwamba walikuwa wanakwenda fainali tayari ilishaanza kujidhihirisha tangu mapema kutokana na namna ambavyo Yanga walikuwa wamejipanga, namna walipocheza mchezo wa kwanza, lakini namna ambavyo Yanga kwa msimu huu kwenye michezo ya kimataifa wanapocheza ugenini. Sikumbuki, labda unaweza kunikumbusha ni mechi gani ambayo Yanga walicheza under performance ambayo tunaijua. Hata michezo miwili ambayo wamepoteza dhidi ya Al Hilal ile ambayo walitolewa, bado Yanga ndo walidominate. Hata kwenye mchezo ambao walipoteza na kwenye grupu lao na Monastir ile 2-2, lakini bado wenyewe baadaye walikuja kuzinduka na kudominate mpira, kwa maana dakika 90 wenyewe ndo walidominate pamoja na kupoteza. Kwa hiyo kwa sababu wanafanya vizuri sana ugenini na hapo waliondoka na ushindi wa magoli mawili, sikuwa na wasiwasi kwamba Yanga wanaingia fainali.
Na kwa namna ambavyo Yanga anaendelea katika performance yake msimu huu, ameingia fainali, nafasi ya Yanga na katika hatua ya fainali unaionaje?
Mchezo wa knockout stage unausubiria uanze ndio unaweza kusema, lakini kwa sababu fainali za Afrika ni tofauti kidogo na za Ulaya, wala Ulaya tunajua mechi itachezwa moja tu pale Istanbul, lakini Afrika ni home and away. Kwa mchezo ambao utachezwa tarehe 28 hapa Jumapili, pengine ndio utatupa picha sasa. Mchezo wa fainali ile ya mwisho ya pili kule Algiers utakuwaje? Kwa sababu kwa bahati mbaya hakuna mtu ambaye alikuwa akiwafuatilia wale Algiers, na mimi pia ni mmoja wao. Nimeona mchezo mmoja tu ule walotoka bila bila ndo niliuona, ule mwingine wa 2-2 sikuuona kwa sababu ulikuwa Afrika Kusini kwenye harakati nyingi sana, pilika pilika mara baada ya Yanga kushinda, sio rahisi uende tena kuangalia TV na Watanzania walikuwa ni wengi, asilimia 95 uwanjani walikuwa ni watu wa Yanga. Kwa hiyo pilika za kazi zetu hizo za uandishi wa habari zilikuwa ni nyingi na nilikuwa sikuona huo mpira, lakini kwa namna nilivyowaona si wabaya, ila Yanga hii kwa kweli ni nzuri, lolote linaweza katokea. Kama wanaweza kupata goli sio chini ya magoli mawili na kutokuruhusu goli Dar es Salaam, huenda Yanga wakaweka historia nyingine tofauti na hii ya kuingia fainali.
Pasco, kwa namna ambavyo umemshuhudia Young Africans kwenye mechi zake za kimataifa msimu huu kuelekea kwenye huu mchezo wa fainali, unadhani nini kiweze kuongezeka ili kujihakikishia nafasi ya kuwa na mechi nzuri kwenye michezo miwili ya fainali?
Cha kuongezeka kwa kweli kwa muda ni mchache sana, tutakuwa tunadanganya. Yaani hawawezi kuongeza chochote, hawaruhusiwi kusajili, wachezaji wao ni hawa hawa. Labda tuseme tu individual ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu wakati mwingine mechi za knockout stages za ukimfunga mtu umechukua kombe au ukimfunga ametoka, wakati mwingine unaamuliwa na kipaji cha mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ni umakini tu kuongezeka kwa wachezaji. Umakini utaongezeka na naamini na wote wanalitamani kombe, isipokuwa sasa ratiba yao ndo kama unavyoona. Wamefika leo jioni wanasafiri kwenda Dodoma, alafu kesho wasafiri kwenda Singida, wana mechi tarehe 21, waondoke tarehe 22 kwenda Mbeya, tarehe 24 wana mechi na Mbeya City, waondoke tarehe 25, tarehe 28 finali hapa. Kwa hiyo somehow ratiba ya Yanga imewabana. Siwatetei, lakini kwa namna jinsi ilivyo mechi ya fainali haitakuwa nyepesi kutokana kwanza na huo uchovu wa safari. Yaani ni unaanika unaanua, unaanika unaanua.
Ndani ya kikosi cha Young Africans kuna mchezaji ambaye anakimbizana kwenye mbio za ufungaji, Fiston Mayele. Kwa nafasi yake kuelekea kwenye mchezo wa fainali, magoli 6 sasa hivi akifungana na mchezaji wa Marumo Gallants. Unamuona ana nafasi ya kufunga na kuchua kiatriki cha ufungaji bora?
Nafasi amebakiwa nao yeye peke yake kwa sababu ule wa Marumo tayari wameshatolewa. Kwa hiyo nafasi hana. Lakini Mayele bado yeye anayo, ana michezo mingine miwili. Anahitaji kufunga goli moja tu kwenye michezo miwili awe top scorer. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa kabisa kabisa. Ni namna na Mayele ndo mshambuliaji anayetegemewa, ndo mfungaji anayetegemewa. Kwa hiyo asipofunga inakuwa ni bahati mbaya sana, lakini mara nyingi tunamuona Mayele akifunga. Kwa hiyo tunategemea tarehe 28 na hiyo tarehe 3 huenda tukashuhudia vitu vingi. Yaani Yanga wanaweza wakachukua vitu vingi tofauti na watu ambao wanavitarajia. Maana wengi wanatarajia pengine anaweza akachukua au asichukue, sijui, lakini kwenye hiki cha ufungaji Yanga sidhani kama watakosa.
Pasco Kabombe hili la kwangu 2015 utanikumbusha TP Mazembe dhidi ya USM Alger, Mbwana Samatta anakwenda kuwa top scorer wa Afrika, anakwenda kuchukua mchezaji bora wa ndani wa bara la Afrika. Fiston Kalala Mayele, hadithi inataka kufanana.
Ukitizama ambao of course tutegemee ligi yetu ikienda kutoa mchezaji bora wa bara la Afrika kwa wanacheza ligi za ndani.
Kwa wachezaji wa ligi ya ndani ushindani utakuwa mgumu. Ushindani utakuwa mgumu kwa sababu wako wanaofanya vizuri pia kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo ni namna gani sasa yeye atakuwa bora kuliko wale ambao wanacheza ligi ya mabingwa, ni namna ambavyo atamaliza. Maana anasema marathon si jinsi ulivyoanza kwa kasi, yani ukatoka nduki, ulimaliza wangapi kule mwishoni. Kwa namna atakavyomaliza pengine, kwa sababu amesha dominate sana kuwa goli bora, mchezaji bora wa wiki na nini. Kwa hiyo inaweza kazi imemuongezea max. Sasa atamaliza vipi kuwabiti wale wengine, kwa sababu wote tunafahamu ligi ya mabingwa pointi zake ni kubwa kuliko shirikisho. Sasa ili uwe bora ukawazidi mpaka kule inabidi ufanye kitu extraordinary. Sasa extraordinary kwa Mayele ni kuendelea kufunga, hamna kingine. Lakini sio kufunga tu, unafungaje hayo magoli? Lakini kwa namna ambavyo kilitokea Afrika Kusini wote tumeona nini amefanya, kufunga goli moja na kuassist la pili. Kule Afrika Kusini mimi nilipokuwa watu hawajamsifia goli lake, walisifia goli la pili namna yeye alivyolitengeneza. Hawakumsifia Msonda alofunga, wamemsifia Mayele kwa shughuli alofanya mpaka ndugu yetu ule wa ulinzi akajikuta nyama za paja zimemkamata, ameinama, amechuchumaa. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye Afrika Kusini wenyewe wanamuona. Wewe kuzungumza na waandishi wa habari wa Afrika Kusini wanakuambia huu ndo utakuwa msimu wa mwisho kwa Mayele kucheza kwenu, huu inabidi aje acheze huku kwetu. Kwa hiyo unaona kwamba tayari ni jina kubwa. Sasa kama ni jina kubwa kwa kiasi hicho, ina maana hata CAF pia jina lake sio dogo. Kwa kama atafanya jambo kwenye hiyo michezo miwili, huenda Yanga wakajikuta wanachukua kama ambavyo walifanya Mazembe 2015.
Asante.
Shukrani.